Daraja hili ni kiunganishi kwa maana watumishi, wanafunzi wanapotaka kupata huduma muhimu hapa mjini lazima wapite katika daraja hii. Kwa hiyo ninachoweza kukisema ni kwamba tunamshukuru sana, na hatua nayoiona kwa utekelezaji wa daraja hili unaenda kwa kasi na imeleta furaha kwa wanafunzi, tofauti na siku ambayo tulipata tukio hili la kubomokewa na daraja hili.
Kwanza nafurahi na nashukuru sana kwa namna unavyotekelezwa huu mradi na namna alivyopokea Mheshimiwa Rais na kutuletea hela hii kwa haraka sana, kwa sababu ilijitokeza dharura ya kubomoka hii daraja kiasi kwamba mpaka wananchi ni kama walikata tamaa, lakini kwa usikivu wa viongozi wetu, rais wetu, Mheshimiwa mbunge, kwa umoja wake wametuletea fedha kwa haraka zaidi ya milioni 629 unatekelezwa huu mradi, na tunashukuru pia watu wa TARURA wanapambana, wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hili daraja linaisha kwa wakati na wananchi waendelee kupata huduma.
Ujenzi huu wa haraka na muhimu tunaita urgent maintenance ya daraja hili pamoja na miundombinu mingine iliyoharibiwa na mvua kubwa ilionyesha mnamo tarehe 12 mwezi Januari unatarajia kugharimu jumla ya shilingi milioni 629. Muda wa mkataba ni miezi 5, lakini kwa umuhimu wake tumekaa na mzabuni aliyeshinda zabuni hii na kumtaka hii kazi aifanye ndani ya miezi 2. Kwa hiyo tunatarajia tarehe 30 mwezi April basi huduma irejee katika eneo hili kuelekea iliko Tunduru Sekondari kutoka mji wa Tunduru. Mpaka sasa tupo asilimia 40 ya kazi, kwa maana ya tumepanga hardcore, tumemwaga zege laini na sasa tumeshamwaga zege la msingi, na kama mnavyoona sasa wanaendelea na kazi ya usukaji wa nondo ya kuta. Daraja hili ni muhimu sana kwa sababu moja, kama nilivyosema, kuna maeneo ya maziko ya watu wote wanaokaa Tunduru mjini. Tunajua maeneo ya maziko yanaheshimika sana kwa mila za Kiafrika. Kwa hiyo kwa sababu hili daraja imepelekea adha kidogo wakati wa mazishi, lakini tuna eneo la shule ya sekondari ya Tunduru, sekondari kongwe mkoani Ruvuma, lakini pia tuna mji mpya unaitwa Kigamboni ndio unakopanukia huko. Kwa hiyo hao watu walikuwa hawawezi tena kuendelea kufanya shughuli za maendeleo kwa sababu ya kusoma daraja hili. Kwa hiyo daraja hili kulikirejeshwa itapelekea huu mji mpya wa Kigamboni upanuke, na ndiko ambako mji sasa unakoelekea. Hili daraja limebomoka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu karibu na mito. Kwa hiyo hizo shughuli za kibinadamu ndio zilipelekea pengine ile mvua iliponyesha ikaja na maji mengi. Kwa hiyo wahifadhi maeneo ya mito kama sheria ya mazingira inavyotaka, lakini pia waepuke kutupa takataka ngumu kwenye maeneo ya mifereji ya maji na kwenye madaraja hapa, kwa sababu wanapofanya vile wanazuia maji kuteremka katika mwelekeo wake wa kawaida, na hivyo yanapozidi uwezo basi yanapelekea kuharibu miundombinu.